Saa 7 kamili mtazamaji, saa ni za Afrika ya Mashariki. Natumai Jumatatu yako inakuendea vema popote ulipo. Hujambo na karibu, unatazama taarifa za saa 7 mchana. Mie ni wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP imesema kuwa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hana kesi ya kuhusu uvamizi unaodaiwa kufanyika nyumbani kwake Karen. ODPP imerejesha ripoti yake kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI ikieleza kuwa mashtaka dhidi ya Fred Matiang'i hayatoshi kuwa ushahidi. Wiki jana Matiang'i alijiwasilisha katika makao makuu ya DCI kufuatia agizo la kujisalimisha ili kutoa taarifa zaidi kuhusiana na anachofahamu kuhusu madai ya uvamizi nyumbani kwake. Mtazamaji, ni siku kubwa katika kampuni ya Cape Media leo hii. Kampuni hii ambayo pia inamiliki runinga ya TV47 imezindua rasmi Radio 47 itakayopeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kiswahili na kufikia pembe zote nchini. Wakurugenzi wakuu, wasimamizi na wafanyakazi wa Cape Media walihudhuria uzinduzi huo eneo la Muthaiga. Hebu tusikize baadhi ya kauli zao.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Radio 47 asiwasikii jamani. Radio 47 hapa ndipo Radio 47 kabisa. Asante sana Linda, thank you. Nashukuru sana na kila mmoja ambaye ameweza kufika mahali hapa. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo ameweza kutupatia. Tunashukuru wasimamizi wote wa Cape Media na nafasi ya kuweza kuwa na redio ambayo tunapania kutamba kote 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 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mama Taifa Eva Mwalili na huwa naongezea pale wa ligi ya washindi, maana hatuzungumzi kushindwa, tunazungumza ushindi.
God is good all the time. I'm a man of few words, but let me admit that today I'm very excited. This is a journey that we started like about 6-7 months ago. And today at least we can be able to witness reality. Being day one that we have been able to launch this radio, we can only be able to give thanks to God. My office is very crucial because it is involved in logistics. My office is open to any person. It is a difficult job sometimes. Sometimes we have got conflicting issues that comes from different corners. But success is measured on how you can be able to solve the challenges that comes on your way. I know we are going to settle. I'm happy that today the early morning team was picked up on time. I was following it up. Even the late night team is going to be dropped, plus so many other things that needs to be done before we streamline. And I know we might be having some teething problems. Even the sound sometimes today it was a bit challenging, but we have first to thank God for the much that we have achieved as per now. I know by the end of the week we have been able to solve the teething problems, and if we put God first, nothing is possible. Thank you so much, CEO. And thank you so much, the radio team. It's good to see that you are all psyched up. That is the energy that we need. And we can be able to say that we have started from a very good step, a very high step, and sky is the limit. Thank you so much.
Thank you, Sana Wilson. Wilson is our head of operations, so he basically just ensures that all of us are running smoothly. One of the most critical cog in just ensuring that we're running very well.
I want just to close with a word of thank you. Thank you for everyone who's walked the journey with us. Thank you for the vision bearers, the board, the shareholders that have given us the room to do the wonderful work that we are doing. Thank you for the team that has spoken and very much charged and who are very much committed to ensuring that we're going to great heights. Like I said earlier, tuwapatie Wakenya burudani, na burudani is burudani, kuna kubahatisha. Kwa kitengo cha habari, tupeane habari za kina ambazo wengine hawataweza kupeperusha. Kwa kikosi cha mbwembe na matangazo hewani, wakiongozwa na El Capitan, Le Patron, nisikia ameongezewa jina leo akaitwa Mbappe. Haya, Fahali wa Digo, Mbaruk Mwalimu, the one and only. Okay. The only Digo with a Luo spirit. Billy Mia akiwa Kisumu, Mwanaisha, karibu. Mid morning ni yako, tawala mama. Amope, kazi kwako. Kazi kwako. Daktari wa Chemba, Dr. Ofweneke, it is what it is. Karibu hewani. Timu ya kina Beatrice Maganga, Lusweti, tuko nyuma yenu, tutawasupport vilivyo. Young Bola, kijana mdogo mtanashati amevaa shati. Asante. Mama wa taifa, unajua kifaa kwako nanyenyekea kidogo. Nisije nikakosa baraka. Mimi pale nimesimama, I have a lot of confidence in the team we have. We have proven ourselves within the timeline we've had to work. We are going to do tremendous work.
Na mtazamaji, bila shaka Radio 47 sasa inatamba hewani. Una kila sababu ya kusikiliza matangazo ya kuaminika yenye usawa na ufasaha. Kwingineko, katika hatua za kupunguza viwango vya uhalifu katika mkoa wa Pwani, watetezi wa amani kutoka Mombasa wakiongozwa na mshindi wa tuzo la Zayed la Human Fraternity mwaka wa 2023 wameanzisha mpango wa kuyapa ruzuku makundi 100 ya vijana na makundi mengine 100 ya wanawake. Shamsa, kwa mchango wake wa kukuza ushirikiano, utangamano na uwiano katika jamii, ametunukiwa shilingi milioni 61 ambazo ameahidi kuzitumia kwa manufaa ya jamii. Wakati huo huo, Zayed imetoa mchango wa viti 100 vya plastiki, hema mbili na vipaza sauti kwa kila kaunti ndogo mkoani huo ili kusaidia manaibu kamishna kufanya mikutano ya baraza.
Mombasa imemilikiwa na mapanga gengi mengi zinazochipukiza. Tukijaribu kuzima kwa mkono huu, kwa mkono huu inachipuka. Na katika safari hii ya kunasua vijana, tulikuwa tunatafuta njia mbadala ya kuwaweka sawa. Manake unamtoa mtoto kwenye mahali pachafu, unatakikana umweke mahali pasafi ili na yeye aweze kuwa mtu katika watu. Nafasi hiyo ndio ilikuwa hakuna.
Ni mradi unapania hususan kuweza kujenga uwezo makundi pale mashinani. Mojawapo ni makundi ya vijana ambao yameweza kujinasua katika uchochole, kuweza kujizuia kutoingia katika matendo na makundi ambayo yanaenda kinyume na matakwa ya kijamii. Na pia vile vile makundi ya wanawake, unasema kwa lugha ungenge women groups, ambao pia wanajizatiti pale mashinani kufanya shughuli zao za kila siku, lakini mapato yamekuwa ni dhaifu. Na lengo na shabani kuhakikisha kwamba wanaweza kujikimu kiuchumi, kuweza kupigana na hali ngumu katika taifa hili.
Na huku haya yakijiri, viongozi kutoka kaunti ya Turkana wakiongozwa na naibu gavana Daniel Erus wamekashifu hatua ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kwa kutoa makataa ya saa 24 ya watu kuondoka maeneo 20 yanayosemekana kuwa makao ya majangili katika operesheni inayoendelea. Wakizungumza katika eneo la Eliye Springs, Ziwa Turkana, Erus anasema baadhi ya maeneo hatari hayajatajwa huku mengine yaliyotajwa yakiwa na wanafunzi shuleni pamoja na wakazi walio salama. Hata hivyo, viongozi hao wameapa kushirikiana na serikali ili kuwakabili majangili wanaowahangaisha wananchi bila kujali kabila wala kaunti wanayotoka.
Many of the areas that have been identified, access to information in those areas is very slow. We experience calamities and crises caused by drought. We do not want to create panic, to create another humanitarian crisis, because that will require the effort of both national government and county government to mobilize resources quickly for people who will feel they have to move out of those places. And the areas that appear broad in nature, like Lobokat Ward, need to be redefined, appropriate coordinates are identified, and those hotspots are communicated appropriately. And we also ask our people to keep calm.
For this second phase of operation, the government is insisting on caves. And if the statement is caves, we want to ask the CS that it should be caves. But if it is hiding caves where we know the bandits are, then let's target the immediate coordinates. That is the coordinates that are within those areas. If it is coordinates that we are using, then it means we are doing the right thing.
Na muungano wa viongozi wa dini ya Kikristu wadi ya Hindi kaunti ya Lamu wamekashifu baadhi ya matamshi kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa na wakazi wa kaunti hiyo. Haya yanajiri baada ya kusambaa kwa cheche za maneno kutoka kwa baadhi ya wakazi kufuatia matamshi ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Lamu. Viongozi hao wa dini wameitaka serikali kuingilia kati na kutoa mwongozo wa masuala ya ardhi ili kuzuia kuendelea kusambaa kwa cheche za maneno yanayohatarisha usalama.
Tumeishi maeneo haya Wakristo na Waislamu na wa dini zingine kwa amani miaka yote, na mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hii ambayo imekuwa ya kurushiana maneno ya hapa na pale kidini ama kijamii, tunayakashifu na tunayakataa, na tunasisitiza ya kwamba tuzidi na tuendelee kuishi kwa amani katika mji wetu na katika maeneo yetu ya Lamu.
Tunaomba viongozi wawe agents of peace, wasihubiri mambo mabaya, maana unapoongea unasema tumefika mwisho, tunashangaa ni kufika mwisho gani? Maana katika kaunti hii kuna mjane ambaye alipoteza mume wake, tunashangaa umefika mwisho vipi kuliko huyo mjane. Kuna mtoto alipoteza baba, kuna mtu alipoteza ndugu yake. Kwa hivyo tunafaa kushikana sote, tukemee maasi yanayoendelea Lamu na tuangalie kiini cha mambo haya kuliko kuanza kunyoshana vidole.
Naomba serikali iingilie kati jambo hili la mashamba, ndio watu wetu wakae na amani katika nchi yao na waweze kufurahia katika nchi yao, kwa sababu kila mwanadamu ako na haki ya kukaa mahali popote na ako na haki ya kumiliki chochote katika mahali ambapo anakaa. Kwa hivyo kwangu mimi ningeliomba serikali itilie maanani jambo hili ambalo linaweza likaleta taharuki katika maeneo haya yetu ya kaunti yetu ya Lamu.
Kwa sababu kuna haya masuala yetu ya mashamba, haya masuala yetu ya dini, hatungelipenda kuona vitu vikikaa vibaya. Kwa hivyo ombi letu katika serikali yetu ni kwamba washughulikie yale mambo yanayohitajika kushughulikiwa, maana kama wao hatashughulikia basi tunaona kama mambo haendelei vizuri.
Na mkuu wa mkoa wa Nyanza Zipporah Mworoa amefanya kikao na washikadau katika kaunti ya Nyamira kuboresha usalama eneo hilo. Hatua hii inajiri baada ya kuanza kupungua kwa visa vya uhalifu katika kaunti hiyo. Aidha, katika mkutano huo, Zipporah Mworoa amewaomba viongozi hao kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali inatekelezwa ifaavyo, ikiwemo mradi wa kuhakikisha 1% ya wanafunzi wamejiunga na shule na pia kufanikisha usajili wa wakulima ili kupata mbolea.
Happy to report that generally the state of security in Nyamira is very calm. We've not had any bad incidences within the county for some time, and I want to take this opportunity to thank all the officers working in Nyamira, not the ones who are here today. We have others also who work with us, the police, the members of the public, for the good work that they are doing. But I would like to mention that we still have incidences of illicit brews, drugs, which I have emphasized to the Ngao community here that we really need to make sure that they eradicate the illicit brews and drugs totally. We also want to make sure that we have 100% transition to secondary schools. Those are some of the issues that we have been able to discuss with them.
And we are in agreement that no child should be left at home without joining Form 1 or joining the junior secondary school. And also that we should be able to plant 3,000 trees per chief per month, as was directed by His Excellency the President. The farmers to be patient. This fertilizer is being distributed, but you can imagine how big this country is. Some parts have already received the fertilizer, and I believe in the shortest time possible, even Nyamira will be able to receive the fertilizer.
Na mtazamaji, bila shaka ni mradi wa kuhakikisha 100% ya wanafunzi wamejiunga na shule. Na katika taarifa nyingine ni kwamba zaidi ya wakazi 1,000 kutoka eneo la Sumile, eneo la Makindu, kaunti ya Makueni, wanaokabiliwa na hatari ya kiangazi wamenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa Wasamaria wema wa vuguvugu la muungano wa dini ya Kihindi humu nchini almaarufu Hindi Religious Community. Wakizungumza katika hafla hii, mwenyekiti wa muungano huo Vipul Shah amesema huu ndio wakati ambapo Wakenya wanastahili kufaa wenzao na wasiojiweza, akisisitiza kuendelea kujitolea kwao kuwa na lishe bora.
Hatukupata chakula kwa shamba wakati mvua ilinyesha. Kwa sasa ni hiyo tu msaada tunategemea.
Mimi nimeshukuru sana kwa hii chakula mmetupea. Tumeshukuru kwa sababu huku kwetu hakupatikani mvua, na tunaomba mashirika mengine ikiwa inawezekana iweze kutusaidia na kupata chakula. Tumesaidika na unga, sukari, pojo na tumeshukuru.
It's the country which needs us to do this, and that's where we are there for it. And once the hampers received by the recipients, we can see the smile on their face that they are so happy to receive it during this time. And that's what we keep on carrying on. And in the past, we did last in December 2022 at Busiani location, Machakos. And before that, in 2017, when there was drought, that time we did about 6 in Kitui County.
Na mawakili mjini Embu wameibua lalama kuhusu uwezekano wa kuwa na mawakili gushi wasio na leseni hitajika katika afisi za serikali. Hili linajiri kufuatia kile wanachodai ni kutokuwa na udhibitishaji na utoaji hatimiliki ambapo matapeli wanadaiwa kujifanya mawakili. Wanachama wa LSK pamoja na maafisa wa DCI waliwakamata wanawake wawili waliodaiwa kuendesha zoezi la uhakiki kwa niaba ya muungano wa mawakili katika shule ya mafunzo ya kiserikali KSG Embu.
We have managed to find two culprits inside stamping documents, and we have sought the services of the DCI Embu, and we are sure that we'll be able to start the process and hopefully prosecute them.
And when we came in, we found a number. We managed to nab two of them. The rest of them scattered, and we managed to recover some stamps. The odd thing is that all of these people were purporting to sign and stamp all of these documents using the same advocate stamp or what is purported to be an advocate stamp.
As it stands, the bar has 56 members, active members. None of them was even consulted by the county government or even the people that had been given that task. That's another issue. The other issue that we are having with this process is that the process has been evaded by quacks. Quacks wamekuwa wengi. We have seen even stamp being stamped by members of the county, verifying documents of members of the county. You understand? That's a complete conflict of interest.
Na wafanyabiashara wadogo wadogo na wakulima kaunti ya Bungoma hawatakuwa na vikwazo kuchukua mikopo ya biashara kama njia mojawapo ya kuwainua kiuchumi. Afisa mkuu katika Wizara ya Biashara kaunti ya Bungoma, Denson Barasa, ameeleza kuwa hatua hiyo itawafaa wakazi eneo hilo. Shirika la Ripple Effect ambalo ndilo lililoandaa hafla hiyo katika chuo cha walimu cha Kibabii eneo bunge la Bumula limeahidi kuimarisha usalama wa chakula na kupigana na janga la mabadiliko ya tabia nchi.
A partnership with the county government of Bungoma to showcase what the farmers and communities we work with have done over the years, the benefits of the trainings they have had, the produce they have produced. They now have sufficient food, they are food secure, they are earning extra incomes, and now we make linkages on such an occasion so that they're able to market their produce, so that they're able to access services, and they are able also to access financial services.
Sisi tunahakikisha kwamba zile sheria ambazo zinasaidia wafanyabiashara in terms of weights and measures zimezingatiwa, ndio wafanyabiashara wetu wasitapeliwe, raia wetu wasitapeliwe, mtu apewe haki kulingana na quantity ya bidhaa ambavyo atakuwa amenunua. Kwa hivyo sisi ni kuhakikishia wafanyabiashara wa hii Bungoma kwamba hata pesa ya trade loan saa hizi MCAs wetu wako Kisumu na CEC wanamalizia regulations, yaani sheria ambayo mwezi ujao itatusaidia aidha hii pesa tuipeane kupitia kwa bank kama ni Absa Bank ama shirika lolote la kupeana pesa ili zianze kuwafikia. Muhimu, hatutakuwa tukiuliza logbook ama title deed kwa sababu tunajua wafanyabiashara wadogo hawana hizi vitu ambazo watu huuliza ndio wapeane pesa.
Na siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kutaja baadhi ya maeneo katika kaunti 6 zinazoathirika na ukosefu wa usalama na pia kuwataka wakazi kuhama kutoka maeneo hayo chini ya saa 24, hisia mbalimbali zinazidi kuibuka huku wakazi wa kaunti ya West Pokot wakipuuzilia mbali hatua hiyo. Moja kwa moja sasa tunaungana na mwandishi wetu wa Pokot Magharibi Andrew Juma ambaye amefanya mazungumzo na wakazi wa eneo hilo.
Naam, shukran za dhati na moja kwa moja kutoka eneo hili la Makutano, kaunti ya Pokot Magharibi, tunaangazia ile hatua ya serikali ya Kenya Kwanza, haswa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki hapo jana, baada ya kutoa maamuzi kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yalitajwa kama hatari, likiwemo eneo la Turkwel katika mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na kaunti ya Turkana. Na leo hii tutakuwa tu tunajiunga na wakazi wa kaunti hii watuelezee kwamba hatua hiyo wanaichukuliaje? Je, wanaipenda mkono? Kuna wale ambao walikuwa wanasikitikia hatua hiyo wakisema kwamba kaunti hii pia inapitia mambo mengi sana ikiwemo ukosefu wa chakula ama njaa tu ambayo inasababisha kiangazi cha kipindi kirefu sana. Nitakuwa nazungumza na wakazi hao pia waweze tu kutuelezea hatua hiyo pengine ina madhara gani katika wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi. Utakuwa unajiunga nami tu, jina lako, utuelezee ile hatua ya waziri wa usalama kusema kwamba wale wakazi ambao wanaishi kwa maeneo ambayo ilitajwa kuwa maeneo hatari waweze kuhamia maeneo salama. Aliwapa masaa 24 na masaa hayo tayari yamekwisha kamilika. Wewe unazungumzaje kama mkazi wa kaunti ya Pokot Magharibi? Anza kwa jina.
Kwa majina anaeleweka kama Henry Songo, nikiwa mmoja ya kaunti ya West Pokot. Ile kitu yenye mimi ningeweza kusema katika kaunti hii yetu ya West Pokot, hakuna yote amezuia operation katika maeneo ambayo inaendelea. Lakini kuambia watu masaa 24 wawe wamehama na hao watu hakuna penye wanaenda, hiyo ni hatia kubwa sana. Kwa sababu ile kitu ambayo wangelifanya ni hivi, serikali ingechukua mahali hifadhi kwanza hao watu, iwaambie kuna chakula hapa, mkuje mkae hapa, ili wakienda kufanya operation wawe na chakula ya kukula na chenye watafanya. Kindiki hiyo ni kitu ambaye pia naye angeongea na president ili wachukulie wale watu, kwa sababu ni binadamu, watahama wataenda wapi? Kwa sababu Kenya hii hakuna kambi ya wakimbizi ambaye yenye utasema watakimbia waende naye, haswa sana West Pokot. Watu katika area ambaye ni jangwa, ambaye tunakaa ndani, kila mtu anang'ang'ana kutafuta riziki yake kila siku. Haikuwa vizuri kutoa amri ya masaa 24. Ingelikuwa vizuri wapewe wiki mzima ili wajipange watoke pale mahali, ili wakishajipanga ili wakuje waendelee kufanya operation. Lakini masaa 24 na wale watu wajapewa chakula na serikali, hiyo ni kutaka kutuangamiza sisi, ambaye ni hali ngumu sana.
Pengine tu ushauri wako ambao unatoa kwa serikali kuhusiana na hatua hii, wewe unasemaje sasa?
Mimi ningeweza kueleza serikali namna hii. Hakuna mkazi yeyote ya West Pokot amezuia operation, lakini mngeliweza kupeana muda wale watu wenye mmesema watoke kabla masaa, mwapee hata zaidi ya wiki mbili, wajipange watoke. Kama kuna shida kwa hiyo milima ambayo mmetaja, wakishatoka mwende mfanye shughuli zenu, lakini hauwezi shtua tu watu leo uambie wataenda kwa nani, wataenda kwa Kindiki, hawataenda kwa president. Hiyo ni kitu ambayo inatakana iangaliwe. Hiyo ni kuleta tena shida nyingine katika nchi ya Kenya ambayo watu watakuwa wakimbizi ni wengi katika nchi hii.
Asante.
Naam, ni maoni ya wakazi hawa wa kaunti ya Pokot Magharibi. Tumesikia mwenyewe alivyodokeza, na ni dhahiri shahiri kwamba sasa hali hii huenda ikaleta mchanganyiko wa mambo mengi sana katika kaunti hii. Na moja kwa moja kutoka kaunti hii ninarejesha usukani kwako. Najua kwamba muda unavyozidi kusonga tutakuwa tunasemezana na hata zaidi. Jina langu ni Andrew Juma.
Shukrani sana Andrew Juma kutoka Pokot Magharibi, bila shaka kwa uketo wa taarifa hiyo. Maoni tofauti kutoka kwa wakazi na hususan